Okay, bani mambo vipi? Naitwa Alex Ali 26 number kutoka Hari Media. E bana, day kama ya leo bana, tuko na Stafa muigizaji. Tumemkuta zake huko location huko kwa wana. Kwa hiyo najua tutapiga naye story. Brother, mambo vipi?
Fresh, sijui wewe.
Harakati.
Namshukuru Mungu.
Gadi ana bless bana, nikiingia kote kote mission inaendaje?
Tunamshukuru Mungu pia. Yeah.
Leo nakuona uko location, utatuambia nini?
Ah, ndo nipo location tu. Kwa hiyo watu wawe tu makini kwenye chaneli yangu ya Stafa Entertainment. Soon kuna kitu kinafanya yeah.
Sawa bana, pamoja na hayo tumesikia bana kuna watu umewaigiza kutoka nje ya hapa. Kwa mfano Mwanza tu Kigoma. Hiyo issue imekaa vipi?
Ya, unajua mtu anatakiwa kufanya vitu ambavyo vipo tofauti. Mimi ni mtu ambaye najitahidi sana kufanya vitu ambavyo vipo tofauti na wenzangu yani. Sitaki nifanane nao. Nataka mimi niwe mtu mwingine kabisa. Yeah.
Na tukiachana na hapo, kuna washikaji wanakuongelea sana vibaya kwamba wewe una watu wako ambao unafanyaga nao kazi pale ambapo uko vizuri kifedha, lakini ukiwa huna, kuna watu ambao unataka kuwa nao kwa kuwa huna. Hiyo situation umeweka vipi?
Unajua mimi ni mtu ambaye anajiweka sana kwa mtu anayejiweka kwangu. Yeah, unajua mimi ni mtu ambaye nakuwa kila siku napambana, so unaweza kuwa napambana ukawa ujiweki kwangu. Lakini kuna wale ambao nakuwa napambana na wanajiweka kwangu. Unajua kadri mtu anavyozidi kuwa karibu na wewe na ndo unakuwa unamwekea hisia mtu huyo. Yeah, pale mtu anapokuwa yupo karibu na wewe, hata unapoandaa project hisia zinakuwa hazipo. Kwa watu wanakuwa mnasapotiana. Yeye ananisupport na mimi namsupport. Unakuta huyu mtu ananitupia labda au maneno, ashawahi kufanya zaidi ya project tatu, Stafa hajawahi kushiriki kwenye project yake hata moja. Sasa unanitupiaje maneno kwa Stafa ni mtu ambao anamshirikisha mtu wakati wa shida, wakati wa raha na kuwa amshirikishi mtu. Yeah, nafikiri Stafa Entertainment sijaona movie nyingi za kufikia kwenye hatua ya kulaumiwa hivyo bro. Yeah.
Wewe unawaambia kitu gani hao wanaokudisi kitu kama hicho?
Stafa mwigizaji ni mtu wa watu na nitahakikisha naridhisha kila yoyote ananiongelea vibaya. Yeah.
Pula ambalo mbali na hapo tuko location na location kwako. Labda wasanii gani ambao umewasafirisha na ni wasanii wangapi?
Mimi wasanii ambao labda nimewatoa kutoka nje kuja hapa ni kama wasanii watatu. Kuna mama ambao anatoka Kigoma. Kuna Mzee Mchele pamoja na Braza K, lakini Braza K kidogo kimawasiliano nahisi tu kutakuwa kuna shida huko kwa sababu toka jana hadi siku hii ya leo ambao naongea na wewe hapa mawasiliano hayajawa vizuri kabisa, lakini wengine wote nafikiri hivi karibuni tu atakuwa ameingia, na kama mlivyokuta tupo location tushaanza kushuti, so tuna uhakika watafika. Yeah.
Tukija upande wa Mzee Mchele, Mzee Mchele ushafanya naye nadhani kazi moja. Labda kitu gani ambacho kimekupelekea tena wewe hakushawishi kurudilia kazi na wewe?
Ni mzee ambao nimejikuta anaweza afu anajituma sana. So ni kitu ambacho kimenipa shauku kubwa sana kusema naweza nikafanya naye kazi. Ni mtu ambaye anaweza afu anajituma. Yeah. Yeah.
Na kwa huyo mama ambaye umedai kuwa anatoka Kigoma, ushafanya naye kazi ngapi?
Unajua ni mama ambao namkubali sana, afu pia nishawahi kufanya naye movie nyingi sana na kila movie ninapofanya naye huwa anafanya vizuri sana. So ni mama ambao nataka nishirikiane naye kwa kiasi kikubwa sana. Ikiwezekana kabisa tukila mkataba vizuri na mtoa Kigoma na muhamisha huko moja kwa moja.
Au sio?
Yeah.
Unyama unakuwa ni mwingi.
Yes.
Lakini pia pamoja na msafara wako wote hatujamuona mshikaji fulani ambaye anaitwa Elocho. Umemwacha wapi?
Sio timu yangu. Stafa Entertainment ushawahi kuona kuna mtu pale anaitwa Elocho kwenye Stafa Entertainment? Kwenye Stafa Entertainment kuna Stafa tu basi. Napohitaji kufanya kazi ndo nahitaji watu. Ya kitu kama hicho.
Kwa hiyo ndo hivyo, unapoamua kufanya kazi unahitaji watu, lakini watu kama wakina Elocho huwataki.
Sijasema kwa simtaki, sijagusia hilo. Lakini nimesema hivi, ndani ya Stafa Entertainment hamna mtu anaitwa Elocho. Ikijitokeza labda kuna kazi ambayo inatakiwa Elocho aonekane, ataonekana. Nimefanya urisi wa mama, nilimshirikisha, alikuwa na sijui sini tatu, sini nne, alifanya kwenye urisi wa mama. So ikitokea labda kuna kazi nyingine na kuna sini zake anahitajika pia, nitaongea naye na nitamhitaji. Ya mimi ni mtu wa watu bro.
Sawa, wewe mtu wa watu. Amani ipo lakini.
Sana tu. Yeah.
Tukija kwenye upande wa tumemwona mama fulani au mwanamke fulani ambaye anajiita Dorokasi. Na Dorokasi mara nyingi tunamuona kampani yake kubwa sana ni Mama Elocho. Alafu tena Mama Elocho hatukumuona kwenye safari hii. Ulimshawishi vipi Dorokasi akaachana na Mama Elocho ili mradi ambatane na wewe?
Kwanza mimi nakumbuka vizuri wakati nimeanza kufanya kazi hizi za igizo nilikuwa nishafanya na Dorcas kama movie mbili hivi. Na wakati nafanya na Dorcas kazi, Mama Elocho alikuwa hajakuwepo kabisa na alikuwa hajawa na jina kama alivyo kwa sasa hivi. Nimefanya na Dorcas movie fulani inaitwa The Hand of Love. Wakati huo wakina Mama Elocho walikuwa hawapo. Kwa kuna movie ambazo nilikuwa nimefanya na Dorcas kabla wakina Mama Elocho hawajakuwepo. Kwa hiyo Dorcas ni best yangu sana kwenye hizi kazi tunazozifanya. So Dorcas ni mtu ambaye hawezi kunisumbua sana anapomhitaji kuingia naye location. Yes, lakini pia Mama Elocho pia tulikuwa tumemhitaji kwenye kazi yetu, lakini sema siku ambayo imefikia ndo siku ya safari tunakuja na ndo siku ambayo amepatwa na msiba pia. Yes, lakini sijasema kuwa kwa sababu Mama Elocho hayupo ndo Dorcas hawezi kuwepo. Zipo project ambazo nimeshawahi kufanya naye bila Mama Elocho. Yeah.
Pole sana.
Tushapoa bro. Yeah.
Kwa hiyo nadhani hiyo changamoto uliimudu ya kubadilisha cast chap hapo kwa hapo. Ndio maana ulimwagiza mama Kigoma.
No, ilikuwa changamoto kubwa sana. Yule mama alikuwepo kwenye ratiba, sio labda ni vitu nimekurupuka, nimefanya, no, ni mama ambaye alikuwa yupo kwenye ratiba kabisa ya kuja. Lakini sema hiyo changamoto ya Mama Elocho ndo kama hivyo, lakini unaambia kila kitu kinawezekana. Kama akili ndo inaweza kutunga story, pia akili hiyo hiyo inaweza kubadili story. Yeah.
Sawa bwana, labda ngoja tukuache maana tuko na wewe hapa mwanzo mwisho. Nadhani watu wa Henry Media bana tunaenda kumwacha ndugu yetu huyu Stafa ambaye anajiita muigizaji. Nadhani kuwa nami mwanzo mwisho, tutakuwa naye location hapa mwanzo mwisho, kila siku anaingia location tuko naye. Macho kwako. Bana, behind the camera niko na official Roy Khan underscore 255. Unyama unakuwa mwingi sana. Naitwa Alex Ali 26 number. Na hapa baba kwa Ambrose pamoja na Mark Zedoni, washikaji zangu wa nguvu sana wamenisupport day hii. Niko na stafa muigizaji. Unyama ni mwingi sana. Bana, big up sana kwa Mariamu ambaye aniangalia pembeni na muona macho yananiita. Hello.